NenoLaBwana ni taa yangu, mwanga wa njia zangu, laniongoza kutenda mema na kumjua yeye. Nalo ni mwanga wa maisha yangu, lanifariji wakati wote. Nipe neno lako Bwana.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo watu wa Mungu. Hamjambo watu wa Mungu. Tumepata fursa ya kuja mbele za Bwana Sabato hii katika ibada, katika nyumba hii ya sala. Huu ni mwaliko kutoka kwa Mungu wetu, na yeye ndiye aliyetuita anene nasi na atubariki kwa uwepo wake na kwa neno lake. Atujalie kupata ushindi wa dhambi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa neema itendayo ndani yetu, na neno lake likatutakase anapotuumba upya tena kwa mfano na sura yake. Na atupatie afya njema katika mahusiano yetu na wanadamu wenzetu, akituwezesha siku zote kusafiri pamoja naye. Ndani ya siku hizi tuna hilo neno mahusiano yenye uhusiano ambayo limejengwa katika kitabu hicho cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Na hapa ndipo mambo makubwa mawili yanapatikana. Utakatifu ndio tu sifa inayotufanya tuwe na uhusiano na Mungu. Hakuna utakatifu, hakuna uhusiano. Na ndio tu pekee unaotuwezesha kuwa na mahusiano. Mimi na mwanadamu mwenzangu, hili tuseme tuna mahusiano, ni kama tu kuna uhusiano. Ninazungumza hayo nikijenga katika uelewa wa masomo mawili yaliyotangulia, na leo Mungu atatupatia tena masomo mawili mchana wa leo, na sehemu ya pili itakuwa jioni. Na awali ya yote naungana nanyi kumshukuru Mungu katika mfululizo wa kile anachotutendea katika mikutano hii. Na leo tumepata fursa hii tena. Ninamshukuru Mungu mno. Tumeabudu wenyeji katika nyumba hii ya sala, kanisa la Waadventista wa Sabato Kiseke, lakini ninaamini pia tuna wageni ambao Mungu ametukarimu kuungana na wenyeji wa hapa Kiseke kumwabudu yeye Mungu wetu ambaye ametupatia fursa ya leo. Ninashukuru pia ninaye kiongozi wetu hapa Mchungaji Marco Barnabas ambaye yuko pamoja nasi tangu ile siku ya kwanza ya mikutano hii, na yeye ni mwaminifu, kwa maana ya Mungu wetu ni mwaminifu kumtunza kama ambavyo alifanya mahusiano yetu na mchungaji wetu wa kanisa hili ama wa kanisa la mtaa wa Kiseke, Mchungaji Marembo. Na kipekee pia tunaye Pastor Sengiyuva ambaye mimi tunaelewana, ni marafiki. Karibu Pastor Sengiyuva, tunapoungana wote kwa pamoja katika ibada ya leo. Watu wa Mungu, mmenikumbusha mbali sana. Mmeweka hili jukwaa kabisa, watu wanaoheshimu Injili kwa njia ya mawasiliano na teknolojia. Mmeifanya vizuri sana jukwaa hili. Mbarikiwe mno. Nilipofika tu hapa, kasema watu wa Mungu hawa ni wazima. Ni wazima kweli kweli. Na nilipofika tu hapa moyo wangu ukauma, maana unanikumbusha hakuna mtu anazoeaga media. Mtu asikudanganye, hasa unapokuwa mbashara.
Maana hauwezi kurudisha neno, huwezi kulifanyia uhariri. Likienda limeenda. Kwa hivyo ndio maana kamera hazizoeleki. Ukitaka ufahamu hivyo ukutane nayo siku moja. Maana hata anayekumulika hana uwezo wa kulirudisha. Kwa hiyo likienda limefanya nini? Limeenda. Kwa hivyo nilipofika hapa nikaona mazingira yote, moyo wangu ukauma. Nikakumbushwa. Kwa hivyo lakini Mungu anatutia moyo hapa. Na Bwana wabariki kumaliza jengo hili kwa utukufu wake. Na muendelee, kama kuna elimu yote mnahitaji watu wa media wawasaidie katika finishing yake, hata kama ni taa zinazotakiwa zitakazokuwa zinawekwa hapa, ili mtu akija labda na kamera zake tu, lakini nuru ataipata. Kama ni speaker hizi zitakuwa tu ni ndogo tu mahara hata mtu azione, lakini sauti anasikia. Hizi zingine zitakuwa ni mikutano ya nje. Kama ni fundi mitambo na kila kitu, anakuwa huko nyuma kabisa na nyaya zake zimefunikwa chini mpaka kule. Mitambo yote iko kule kabisa kule nyuma. Hapa watu wameketi hawaoni cha kamera, kamera zina zoom. Hapo unaona tu watu wameketi. Na kama kuna skrini kubwa mtaziweka. Haleluya watu wa Mungu. Lakini mbarikiwe. Pasa amesema nami ametambulisha hapa, na miongoni mwa maeneo ambayo Mungu amenipatia kutiana moyo na kuhimizana katika uaminifu ni mojawapo ya idara ya muziki. Na nimetiwa moyo sana na waimbaji wa kwaya kanisa la Kiseke. Naamini wameamua kufanya matengenezo. Muziki ni eneo moja muhimu sana. Ibilisi anajitahidi kuiba ili umtukuze yeye. Lakini muziki umeumbwa kwa ajili ya Mungu. Na Mungu ndiyo wimbo na ndiyo muziki. Ndio Biblia inachokisema. Bwana ndiye wimbo wangu, the Lord is my song, my melody. Hii unayosikia watu wanazungumzia melody, rhythm pamoja na wanapozungumzia na harmony, hii inayojifunzwa huko duniani wanakosa kabisa joint, kiungio. Muziki kama unahusu Mungu ndio muziki. Hauhusu Mungu sio muziki, ni takataka. Sio muziki. Utaniambia jamii zetu wanaimba muziki, wanacheza, wanafurahi. Sio muziki. Sio muziki. Ni ama ni Mungu, na kama sio yeye sio muziki. Vita yake ni kubwa kwa sababu ni habari za Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa waimbaji wa kwaya ya Kiseke wameamua kufanya matengenezo ya muziki, muwe na hakika mtapendezwa na Mungu. Na malaika wataimba pamoja nanyi. Na faida yake ni kubwa kwenu. Ukuaji wenu wa kiroho utakuwa ni mkubwa mno, kwa sababu mnatafakari mapenzi ya Mungu kwa kina. Na hivyo Mungu awajalie. Nikawa natamani tu angalau sasa hivi hizo kitu ambacho mnahitaji mjalize tu hapo mnaposimama hapo, mnashika maiki zenu na mpiga piano anapiga. Hicho tu ndicho nawaombea. Maana mkiimba hivyo ndo mnakuwa hai. Hiyo ndio inaitwa live. Kwa hiyo kinanda kinacheza chenyewe. Alafu ile recording inafanyika tu kama ninyi hampo. Mkiwepo rekodi inakaa kando, alafu sauti zilizo hai zinasikika. Na kile kinanda kinasindikiza. Hapo ndipo chorister anapoimbisha. Akihitaji kutuliza watamsikia. Akihitaji kwenda polepole watasikia. Kwa sababu ndiye anayeongoza nini kizungumzwe na wafanyeje na wafanye nini. Yaani ukishafanya recording hautaweza kufanya kwa sababu wimbo utakusukuma. Hautafanya vinginevyo. Lakini naamini mtafika hivyo, na Mungu awajalie kama ni uhitaji wowote ule kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Uhusiano. Leo ndipo tunaingia sehemu ya kwanza ya somo linalosema uhusiano Vita ya Bwana. Baada ya kuona mahusiano yenye uhusiano sehemu ya kwanza juzi na jana sehemu ya pili, leo tunachukua hatua nyingine kubwa. Tunaenda kuangalia vizuri hilo neno pana kabisa, uhusiano, halafu weka nukta mbili, Waingereza wanasema colon, halafu ndipo maneno yanafuata, vita ya Bwana. Kwa hiyo ukizungumzia uhusiano ni vita, lakini sio yangu wala ya kwako, ni vita ya Bwana. Unakumbuka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 9, baada ya kusoma tu kwa maneno hayo, na nitawaalika tena tuweze kufumba macho tuweze kuomba. Msomaji, hebu soma ile Mwanzo 3 na ule mstari wa 9, katika bustani ya Edeni. Uhusiano, vita ya Bwana. Hebu soma.
Mwanzo 3 fungu la 9 anasema, Bwana Mungu akamwita Adamu
Naam. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
akamwambia, uko wapi?
Fumba macho tuweze kuomba. Mtakatifu wa mbinguni, asante kwa juhudi kubwa katika kuvipiga vita yako kuleta uhusiano. Dhidhihirishe tena neno lako mchana wa leo. Uko wapi Adamu? Katika jina la Yesu, amina. Jihadhari na maswali ya Mungu. Usienda haraka. Mungu anapouliza maswali si kwamba hana majibu. Hapana. Kila unaposikia Mungu anauliza maswali, na leo tulikuwa kwenye mwongozo kuwafikia wasiofikiwa, sehemu ya pili kwenye ile Luka 18 mstari wa 8, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Yaani Mungu anapouliza maswali sio kwamba Yesu hana jibu. Kuna kitu anataka wasikilizaji watafakari, na hapa ndio swali la kwanza mwanadamu kuulizwa, na hali ilikuwa imeharibika kabisa kwenye bustani ya Edeni, na Mungu anakauliza Adamu, uko wapi? Alikuja kumuuliza pia Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Wakati Mungu anajua kwamba Habili ameuawa, Habili amefukiwa, anajua, lakini anamuuliza Kaini, yuko wapi? Yuko wapi? Angalia siku ile njiani kuelekea Sodoma na Gomora, halafu anamwambia Ibrahimu, yuko wapi mkeo Sara? Hivi kweli Mungu naye ni wa kujibiwa, yuko kwenye hema? Kwa nini anauliza maswali ambayo ana majibu? Anayo majibu, lakini anauliza hivyo. Angalia jinsi alivyomuuliza wanafunzi wake, hivi watu wanamnena Yesu kuwa ni mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wanaanza kusema, watu wanasema ni Elia, wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema mtume, wengine nabii fulani. Halafu akageukia swali akauliza, kwani ninyi mwamnena yeye kuwa ni nani? Ukienda haraka ni kama unasema Yesu naye alikuwa anataka asikie watu wanavyomsema, maana wanafunzi walikuwa wanaishi na watu, wakitoka kwake wanarudi majumbani, wanakutana nao sokoni, wanakutana nao kwenye maeneo ya biashara na nini. Kwa hiyo ni kama vile Yesu anasema mnisaidie kujua watu wananitathminije, wananielezaje. Nenda pole na maswali ya Mungu, kwa sababu sifa moja wapo ya umilele ya Mungu, yeye anajua kila kitu. All knowing, ni omniscient. He knows everything. Anajua kila kitu. Kwa hiyo Mungu anapouliza maswali sio kwamba amekosa maarifa. God does not lack knowledge. Ana kila kitu. Kwa hiyo anaposema uko wapi Adamu, sio kwamba eti Adamu naye anasema nimejificha kwa kuwa niko uchi. Tumejificha kwenye bustani ambayo ina nuru ya kutosha, hakuna kichaka, hakuna chochote. Umejificha. Mungu akapiga hatua ya pili. Imekuwaje? Asema mwanamke ulionipa. Alafu Mungu anamwambia, nani amekuambia uko uchi? Umeelewa tangu lini? Umegundua tangu lini?
Kwa hivyo uko wapi Adamu? Mungu alikuja, alikuwa na ajenda. Jana sehemu ya pili tulipokuwa tunaangalia, Mungu akaona. Mojawapo ya matumizi ya neno kuona, tathmini, chunguza. Anafanya nini? Sio kwamba anachunguza ili aweze kujua, na yuko katika harakati za kuokoa. Na anapokuja yeye anamsaidia mwanadamu kutathmini na kuona kilichoharibika. Yaani Mungu alikuwa anamuuliza Adamu, uko wapi? Sikuoni. Sikuoni Adamu. Sikuoni kabisa, sikuoni nilipokuweka, sipo ulipo kwa sasa. Maana yake angalia hali iliyotokea. Ona, fanya tathmini uweze kuelewa. Uko wapi Adamu? Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 57. Fungua usome pamoja nami katika Isaya 57. Halafu pale ndipo tutasoma mstari wa 15. Kwa nini anasema uko wapi? Maana yake sikuoni nilipokuweka. Maana pale nilipokuweka mimi nilipo na wewe lazima uwepo, lakini kwa sasa sikuoni. Sikuoni kabisa. Wanajenga mnara mpaka kule juu, wasema ngoja nishuke nione, maana sioni kinachoendelea, sioni wanachokifanya. Takataka hiyo tupu, sioni chochote. Isaya 57 na mstari wa 15, hebu soma.
Na tunaona anasema, maana yeye aliye juu,
Toni yako iko chini, maana toni ya mhubiri na msomaji lazima ifanane.
asema maana yeye aliye juu
Yeye aliye juu,
aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu,
aliyetukuka, anayeishi milele, jina lake ni nani?
ni mtakatifu,
Unajua tunaposoma ile, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Sikiliza vizuri, maana anaposema yeye anaitwa jina lake mtakatifu, ndilo jina lake. Yeye anasemaje msomaji?
asema hivi,
Sikiliza anavyosema.
nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu,
Palipoinuka panaitwa patakatifu. Jina langu ni mtakatifu na ninakaa mahala panaitwa patakatifu.
tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu
Ndio. Na ninakaa pamoja na yeye aliye na roho iliyofanyaje? Hapo mtu yeyote anayetubu awe na hakika anakaa na yeye
na kunyenyekea,
na kunyenyekea.
ili kuzifufua roho za wanyenyekevu
Maana nina mpango wa kuzifufua roho za watu gani? Za wanyenyekevu. Lile neno kunyenyekea na kutubu linakwenda kwa sambamba. Kubadilika, watu walioamua kubadilika, walioamua kutubu, yaani kutubu pale wamebadilika mtazamo wao, wameachana na njia zao, hawaamini akili yao, wanataka waamini moyo wake. Ninakaa na watu hao na nina mpango wa kufufua roho zao, kwa maana dhambi imewaua, lakini ninataka nifufue ili nikae nao. Na wafufua wakina nani? Wale walionyenyekea, wale waliotubu, hao nitakaa pamoja nao. Uko wapi Adamu? Halafu na kufanyaje msomaji?
na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Na mioyo yao iliyotubu. Hapo ndipo wanapokaa. Kwa alipomwambia Adamu uko wapi? Ni kama wanauliza siku hizi unaishi wapi? Sioni nilipokuweka kama ndiko nakoishi. Na unajua anapomuuliza uko wapi, yuko bado kwenye bustani ya Eden. Swali lake sio eneo analokaa Adam. Swali lake ni namna alivyo kwa sasa. Sio kwamba hayupo kwenye bustani ya Eden, bado yuko kwenye bustani ya Eden, lakini sivyo alivyomfanya. Kuna kitu kimebadilika maishani mwake. Na Mungu akata anamuuliza ile maswali, umejuaje uko uchi? Alitamani Adam aweze kujua kimetokea nini mpaka hali imekuwa hivi ilivyo. Ninakaa na waliotubu, wanyenyekevu, ili niifufue mioyo yao. Hao waliotubu ni nini maana yake? Ni kufufua. Mungu anafufua. Ninakaa, jina lake ni mtakatifu, na anapokaa ni mahali patakatifu. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona asipokuwa nao.
Dunia hii ina vituko vingi sana. Inatuhubiria tu habari za upendo na neema ya Mungu. Na unajua unaweza ukarizika kwa sababu wanataka kutofautisha neema na utakatifu wa Mungu. Wanataka kutofautisha upendo na utakatifu wa Bwana. Na ukiona unajisikia vizuri mno kukaa mahali ambako Mungu hawezi kukaa, halafu wakati huo huo unatumia koti linaitwa neema, wasangirijiwa. Kwa sababu neema na utakatifu na upendo ni kitu kile kile. Haleluya. Anaitwa jina lake ni mtakatifu. Na ndio naona kwenye waraka wa kwanza wa Yohana anaposema ya kwamba Mungu ni pendo, na hapo pia unaona Mungu ni mtakatifu. Sasa ikiwa mtu anaona Mungu ni pendo, Mungu ni mtakatifu, sasa bahati mbaya ni ile mmoja anasema mimi tatumia jina hili Mungu ni pendo, lakini hawezi tumia jina hili Mungu ni mtakatifu. Ni kwa sababu watu hawajui upendo maana yake nini. Kwenye kipindi hiki cha mahusiano utakuja kuelewa. Watu wengi wanasema nakupenda, nakupenda, nakupenda. Kumbe sio hivyo, kwa sababu Biblia itaweka wazi. Kwa sababu kumbuka, upendo ni jina la Mungu na utakatifu ni jina la nani? Mungu ni pendo na alafu Mungu ni mtakatifu. Na ukishaelewa hivyo, lazima hakuna mwanadamu chini ya jua atakayekuwa anapenda, atakayependa mwanadamu mwenzake lazima awe na Mungu. Hana Mungu, hana upendo. Utaniambia, pasa, mbona kuna wapagani? Tuliza, tuliza. Usivue, usikunje suruali, hatujafika kwenye mto. Mtu anapenda mguu wa mwanamke alafu anasema anapenda mguu wa mwanamke. Anapenda maziwa ambayo ni hoteli ya watoto, alafu anasema anapenda. Si ndio naangalia watu kwenye majukwaa eti anapenda. Anapenda makalio, makalio yanapenda. Wewe endelea kuja. Pasa akasema watu wanapenda mpaka makeup. Pasa akasema wanapenda matope. Oh. Usiache kuja. Kwa sababu tuliangalia jana Mungu akashuka ili aweze kuokoa watu wa Shinari. Na hivyo Mungu ni pendo na Mungu ni mtakatifu. Na ndio maana utakuja kuangalia malaika, kila ukiona ibada mbinguni utasikia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Maserafi kwenye Isaya 6:3, Bwana wa majeshi mtakatifu. Ukienda Ufunuo 4 mstari wa 8, wale wazee 24, malaika elfu mara elfu, 10,000 mara 10,000, na wale wenye uhai utaona mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Yani Mungu anataka watu wajue yeye ni mtakatifu na ni jina lake, na anakaa tu na wale waliotubu, hapo ndipo atakaa nao, na ana ajenda ya kutufufua ili aturudishe. Uko wapi Adamu? Nini anachokifanya? Mungu ndiye champion, ndiyo bingwa wa kuleta uhusiano. Hakuna mtu yeyote aliyetenda dhambi mwenye akili ya kumtafuta Mungu, hayupo. Dhambi ina sifa moja mbaya na jeuri. Nikitenda dhambi inatafuta kunitoa kwa Mungu, na ni dhambi siku zote inataka inibane kwenye giza kabisa. Haiwezi kuniambia simtafute Mungu, haina mpango huo. Na ndio maana unaona Adamu alijificha. Wewe akili tangu dhambi imeingia mpaka leo tumeharibika mno, sio tu mwili, sio tu kimo, lakini kila kitu mpaka na miaka. Eti leo tuna akili ya kumtafuta Mungu, mwanadamu amtafute Mungu pamoja na uharibifu wa dhambi ya miaka yote hiyo. Kama Adamu tu ambaye tangu dhambi ameingia kwenye matatizo hayo hawezi kumtafuta Mungu, na hata Mungu anapokuja Adamu anajificha. Sisi tutapata wapi akili hii? Tutaipata wapi? Ndio naona Mungu anajitaja kwa maana mwana wa Adamu alikuja kufanyaje? Kutafuta kile kilichofanyaje? Kilichopotea. Na ndio namuona Mungu anaeleza kwenye Isaya, anaeleza kabisa, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, Yaani mwanadamu kisikia anamtafuta ni kwa sababu yupo, anapatikana. Na mwiteni maadamu yu karibu. Kama wewe na mimi tunaweza kumtafuta tu kama yupo. Kama hayupo huwezi kumtafuta. Huwezi ukampigia Mungu simu kama hakuna network. Ni kwa sababu kuna mtandao ndio maana uwe connected. Kama Mungu hayupo hakuna mtandao. Na hicho ndicho anakitaja Amos, anasema siku zinakuja watatangatanga kutoka mashariki hadi magharibi, watatafuta lakini hawatamuona. Wanaweza tu kumuona ikiwa yeye yupo. Hasipokuwepo hakuna mtaalamu wa kumtafuta Mungu akamuona. Ndio maana natia moyo, kwa kuwa niko karibu, kwa kuwa nipo, fanya hivyo sasa hivi. Kwa hiyo swali, uko wapi Adamu? Mungu alikuwa anatafuta alete mahusiano. Lakini mahusiano yapi? Ndio inakuja ni uhusiano. Naomba usikilize vizuri hapo, kwa sababu ndiye aliyeanzisha na ndiye anayefanya hicho kiwezekane. Kwa hiyo alikuwa na hatua ya kuleta uhusiano kati yake na mwanadamu. Na mwanadamu juhudi yake ni ya kujificha, lakini juhudi ya Mungu ni kwenda kumfata alipo, arejeshe uhusiano naye. Hiki ndicho kinachotajwa vizuri, kwa sababu mwanadamu hawezi kujielewa. Na hicho ndicho tunachokiona kwenye Mwanzo 3:15, naweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, na huo utakuponda kichwa, utaponda kisigino. Anaweka ahadi hiyo tayari ya mchakato wake wa kumrejesha, kufanya uhusiano na mwanadamu, na anamwekea mpango mzima atakavyomweza kumrudisha. Na unaposoma pamoja nami katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17 na ule mstari wa 8 na wa 9, anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuua. Kufisha manake ni kuua. Nani awezaye kujua? Moyo ni mdanganyifu mno, una ugonjwa wa mauti na hakuna anayeweza kuujua. Alafu mstari wa 10 anasema mimi Bwana na uchunguza moyo na ujua mawazo yake. Yaani wakati mwanadamu hajui hata moyo wake, lakini bado Mungu ndiye anaweza kuuchunguza na kuujua. Haleluya. Moyo ni mdanganyifu mno sana tu, unadanganya mno. Na kwa bahati mbaya tunaamini mno mawazo yangu, na Mungu anasema hakuna anayeweza kujua moyo, unadanganya mno. Na ufumbuzi wake tu ni kwamba anayeujua moyo, anayeuchunguza moyo, anachotuambia ndicho kilicho sahihi. Usiamini kabisa akili yako na elimu ulio nayo na kila unachofikiri unacho, ila rudisha akili yako kwa alichosema yeye. Mungu ndiye anayeuchunguza nini? Moyo. Nenda usome pamoja nami katika Zaburi 139 na mstari wa 23 na mstari wa 24. Hili neno kuchunguza, mimi Bwana na uchunguza moyo, hilo neno lina maana kuu nne. Hilo maana lina maana ya kwamba ni penya ndani, penetrate. Ni kama unaweka sindano kwenye nyama ya mtu, ina penya ndani, halafu iende mahali unakotaka, penetrate, ingia kabisa kwa ndani. Lakini pia inamaanisha wewe kuchunguza moyo. Hapa anapozungumza maana yake weza, ngoja kwanza tusome. Soma kwanza msomaji, soma katika Zaburi 139 na ule mstari wa 23 na mstari wa 24. Bwana umenichunguza, wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Ndivyo inavyoanza kwenye Zaburi 139. Niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikipanda juu wewe uko, nikienda chini wewe uko. Mstari wa 23 na mstari wa 24, ona anavyomalizia huo wimbo wa Zaburi 139.
Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu,
Ee Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, nijaribu
unijaribu, uyajue mawazo yangu,
ili uyajue mawazo yangu
uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
inayoleta majuto ndani yangu,
ukaniongoze katika njia ya milele.
uniongoze katika njia ya milele. Sasa Mungu, unajua kuna kitu kimoja kinaitwa uelewa wa Kiebrania, Hebrew mind ama Hebrew thinking. Ukienda haraka unaona kana kwamba Mungu ndio haujui moyo. Kwa hiyo ni kama daktari anaenda maabara anaanza kuchunguza ili ajue. Kwa hiyo unamuona kama Mungu naye hajui.
Kwa hivyo ni kama mtunga Zaburi anasema, kwa kuwa wewe Mungu haujui moyo wangu, sasa nipeleke maabara unichunguze. Hiyo ni Hebrew mind. Kama tungeliweka kwenye Greek mind, sikiliza vizuri, ambayo ndio ukiifuatilia Greek unaifuata ndio Kiingereza, unaiona ndio Kiswahili, kwa sababu lugha hizi unazoziona nyingi, nenda Kifaransa, nenda wapi, siko kwenye upande wa hiyo Indo, kuna lugha moja kubwa la hizo lugha, group la hizo lugha ambazo ni tofauti kabisa na hizi za Kiebrania. Na hii utaona, na ndio maana sisi tukisema unajifunza shule unasema nafsi ya kwanza. Kwa hiyo ukisema mimi, nafsi ya kwanza. Na halafu ukisema sisi, wewe, nafsi ya ngapi? Nafsi ya pili. Ya tatu. Ya tatu sisi. Mnafikiri mimi sijasoma? I. Alafu ukisema you, ukisema he au she. Kwa hiyo he au she, yeye wa kike ama wa kiume, hiyo ni nafsi ya ngapi? Lakini ukisema you, wewe, nafsi ya ngapi? Ukisema I, mimi, nafsi ya ngapi? Kwa hiyo sisi tunapoanza mimi, nafsi ya kwanza, halafu wewe nafsi ya pili, yeye nafsi ya tatu. Na ndivyo ilivyo kwenye Kiingereza hivyo hivyo. Yaani nafsi ya kwanza ndio tunaanza nayo. Lakini kwenye lugha, katika lugha ya Kiebrania na zingine za upande ule hazianzi na hiyo. Yaani ile inaposema yeye ndio inakuwa ya kwanza. Na wakasema kwamba ni Hebrew thinking, ni kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo imepindua kabisa. Hii kitu tofauti kabisa. Yaani yeye ndiye wa kwanza. Ndio maana sisi tunakomaa leo tunapata shida mno unaposema Mungu kwanza, unamaanisha yeye wa kwanza. Inatuletea shida mno kwa sababu hiyo ni Greek thinking ambayo ina mambo ya umimi ndani yake. Lakini ukwenda kwenye Hebrew thinking, wao ni rahisi kujua yeye sio chochote, Mungu ndiye wangapi? Kwa sababu yeye ndiye nafsi ya kwanza katika lugha ya Kiebrania. Yeye ndio namba moja. Kwa hiyo sisi inabidi tukomae na nyimbo ziimbwe na mahubiri yahubiriwe, kwa sababu ni mimi kwanza. Hiyo ndio challenge tunaipata hiyo. Na ndio maana ukisema leo kwamba hivi, hiki, hiki, hiki. Kwa hiyo Biblia inatueleza juu ya jambo hilo ya kwamba yeye nichunguze moyo wangu uweze kuona. Maana yake sio Mungu aliye na tatizo la kuelewa, ila angeandika katika uelewa wa Kiswahili, uelewa wa Kiingereza, uelewa wa Kifaransa, asingeandika hivyo. Angeandika kwa Kiyunani, angesema Mungu nisaidie kuelewa hali yangu ilivyo, sijielewi kabisa. Kama tungerudi kwenye uelewa wa leo, hilo fungu ingeandikwa hivi: Mungu nisaidie kujua shida nilizo nazo, moyo wangu siuelewi, ni wewe ndio unaojua. Kwa hiyo sio Mungu ambaye anapaswa ajue, ila mtungaji wa wimbo ndiye ambaye ana mgogoro kujua moyo wake. Search me through and through, penetrate, penya ndani, gawanya, ingia humo ndani, nisaidie kuelewa. Na ndio naiangalia hata kwenye Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3, Bwana Mungu akawatweza, akawaacha waone njaa, akapata awajaribu ili wapate kujua ya kwamba mtu haishi kwa mkate ila kwa neno. Mungu alikuwa anaondoa mahitaji yao, sio kwamba Mungu ajue hivyo wananiamini, kumbe hata nikiondolea chakula ni waaminifu. Sio Mungu alikuwa na shida ya kuelewa, ila Mungu alikuwa anawaondolea mahitaji ili wao wajue hivi tunashabikia msosi ama Mungu. Hivi unajua unaweza ukaimba kabisa kwa furaha, lakini kumbe ni kwa sababu una msosi, unajua. Mae kuona namshukuru Mungu, nilipokuwa mgonjwa aliniponya. Hapo anashabikia msosi ama sio msosi? Utaniambia pa sasa nitafanyaje? Anashabikia. Lakini hebu fikiria hata leo hujala na hujui kama mchana utakula, na bado hujui kesho pia. Wakisema shule Sabato, moyo unaofanyaje? Uangalie kama utakuwa unadunda barabara. We unadunda barabara, ndio unasikia anayeongoza anasema jamani, mbona hamjachangamka? Wape Coca-Cola.
Wapate msisimuko na nini? Kwa hivyo nisaidie kujua moyo wangu, ndicho ule wimbo unachosema. Chunguza ili nione hii njia ambayo nafikiri ndio yenyewe, kumbe inaniletea majuto, ukaniokoe kwenye njia hiyo. Maana yake Mungu ndio wewe tu unayeweza kunisaidia nikafahamu moyo. Na sasa anachokieleza hapo, anakurudisha kwenye mpango ule wa Mwanzo 3:15, naweka uadui, na anakupeleka mpaka kwenye Kutoka sura ya 25 mstari wa 8 na wa 9, na wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Kwa nini Mungu anasema nifanyie patakatifu? Maana yeye ni mtakatifu na anakaa sehemu namna gani? Patakatifu. Ukisikia neno kuko na patakatifu, inaitwa hema. Wakajenga hema, chumba cha kwanza na cha pili patakatifu, alafu chumba cha pili patakatifu patakatifu. Yaani kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtakatifu na anapokaa ni mahali namna gani? Patakatifu ndicho anachotaka tujue, kwamba waambie Waisraeli mimi ni mtakatifu. Kwenye ile Walawi 19 na mstari wa kwanza na wa pili anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni nani? Ni mtakatifu. Kwa hiyo ile hema inaitwa patakatifu. Nifanyie patakatifu, ninakaa patakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Lakini afanye nini? Kwa nini anataka kae katikati yao na panaitwa patakatifu? Ndipo unaposoma ile Walawi inakueleza kila kazi ilizokuwa inafanyika. Ukianza sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano, unaona watu wanaleta mifugo, unaona wanaleta mazao, unaona wanaleta hiki na kile, unasikia jina sadaka ya dhambi, sadaka sijui ya hatia, sadaka sijui ya vinywaji, sijui sadaka ya nini. Na hiyo yote inayoelezwa msomaji, hebu fungua Mambo ya Walawi sura ya 4 alafu soma mstari wa 20. Katika yote hayo yanayozunguka pale wanaleta kwa ajili ya huduma mbalimbali, nini hasa kile kinafanyika? Walawi sura ya 4 na mstari ule wa 20. Uhusiano, vita ya Bwana. Soma.
Walawi 4:20 anasema, ndivyo atakavyomfanyia huyo ng'ombe, kama alivyomfanyia huyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi, atamfanyia na huyu vivyo.
Anasema ng'ombe, sadaka ya dhambi, na huyo vivyo
Naye kuhani atawafanyia upatanisho, nao watasamehewa.
atafanya upatanisho, nao watafanywa nini?
Watasamehewa.
Nao watafanywa nini?
Watasamehewa.
Watasamehewa. Lengo la upatanisho, kwa sababu neno kupatanisha na neno utakatifu mzizi wake ni ule. Kwa hiyo wafanywa watakatifu, na matokeo yake ni nini? Ni kusamehewa. Uhusiano, vita ya Bwana. Naomba usikize vizuri tu kidogo, tunasonga mbele kitu kidogo hapo. Patakatifu na huduma zake zote ilikuwa ni kuwafikisha wanasamehewa. Kwa kufanyiwa huduma ya upatanisho ni matokeo ya kusamehewa. Nenda Isaya 43. Isaya 43, na hausome pamoja nami ule mstari wa 15. Isaya 43 na mstari wa 15.
Anasema, mimi ni Bwana mtakatifu wenu,
Anasema yeye ni Bwana na anaitwa mtakatifu wetu,
muumba wa Israeli, mfalme wenu.
ndiye ameumba Israeli. Ndio.
16.
Yeye ni Bwana mfalme wetu, mtakatifu wetu aliyeumba Israeli. Nenda mstari wa 25.
25 anasema,
Anasema
mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako
ndio mimi ndiye nayefuta makosa yako kwa ajili yake mwenyewe.
kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Ndio, ndiye anayefuta. Ndio hiyo lugha anayokuelezea tu kusamehe. Ndiye anayefanya kitu gani? Ndiye anayefanya kitu gani? Ndiye anayefuta. Kwa hiyo ajenda ya kuleta uhusiano hauji kwa kusema yeye nimekubali. Hapana, kuna kupatanishwa, na kupatanishwa kuna lenga kufanya kitu kinaitwa wapate msamaha. Na nini maana yake? Dhambi zao zimefanywaje? Watu wa Mungu Kiseke, dhambi zao zimefanywaje?
Ziko lugha kuu mbili zinazoelezwa katika Agano la Kale na Agano Jipya. Ya kwanza, hebu soma pamoja nami msomaji, katika Marko 1 na ule mstari wa 4. Lugha ya kwanza Marko 1 mstari wa 4, halafu twende Luka sura ya 24 mstari wa 47. Marko 1 mstari wa 4. Hapa kunahitajika wasomaji zaidi ya mmoja.
Marko 1:4 anasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
1 mstari wa 4 anasema ndio ubatizo wa toba inayoleta nini?
Toba.
Umesikia vizuri alichokuwa anahubiri Yohana? Alihubiri hoja inayoitwa ubatizo wa umekuwaje? Mwanoga gango mlindamu mlisata muko sawa? Yohana alihubiri ubatizo wa unaoleta nini? Ondoleo la dhambi. Ndio lugha mojawapo inayotumika Agano Jipya. Luka 24 na mstari wa 47. Sikiza kauli ya Yesu baada ya kufufuka, wakati anazungumza na wanafunzi wake, akawapa agizo. Tunaposema tunaenda kuwafikia wasiofikiwa, ona alichokieleza, wanafikiwa na nini? Luka 24 mstari wa 47, ondoleo la dhambi.
Anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi.
Naam. Mataifa mangapi watahubiriwa kwa jina lake habari ya habari ya toba na ondoleo. Hivi tuseme ukweli, siku hizi mataifa yanahubiriwa nini? Hujapata mtoto, utapata mtoto. Hujapanda cheo, utapanda cheo. Saratani zote, ponyaji utafanyika. Pokea muujiza wako. Oh, haleluya! Nikasema hii dunia imeenda mbali kweli kweli. Yesu anasema hivi, mataifa yote watahubiriwa habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwa sababu hiyo ndio inaoleta uhusiano, hiyo ndio inamfanya mtu awe mtakatifu. Na hakuna hicho, hakuna ajenda, hakuna injili, hakuna chochote. Na ni kauli ya Yesu baada ya ufufuo wake, mataifa yote. Ili uone ndivyo wenzetu walichokifanya. Nenda siku ya Pentekoste, Matendo sura ya 2 mstari wa 38. Hebu soma pale Matendo sura ya 2 mstari wa 38. Naomba microphone kwa wasomaji kadhaa.
Neno la Bwana linasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
Neno la Bwana linasema, akawaambia, aha, mpate ondoleo la dhambi zenu, tubuni mtapata ondoleo la dhambi. Mimi ndimi Bwana niafutaye makosa yenu, ili kwa ajili ya mpatanisho nipate kuwasamehe. Tubuni mtapata ondoleo. Na kuondolewa dhambi maana yake ndipo mnaweza kuhusiana na mimi. Uko wapi Adamu? Ilikuwa ni hoja ya toba, ili akitubu Bwana ampatie ondoleo la nini? Na tayari amekwisha rejesha uhusiano. Angalia Matendo sura ya 10 na ule mstari wa 43. Matendo sura ya 10 na mstari wa 43. Uhusiano ndiyo vita ya Bwana. Baada ya kueleza hapo utakuja kuelewa kitu cha pekee. Soma msomaji.
Neno la Bwana linasema,
Nasema
huyo manabii wote humshuhudia
humshuhudia
ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
kwa jina lake Yesu kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
La dhambi.
Atapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo lugha inayotaja juu ya msamaha imetajwa ya kwamba inaitwa ondoleo la dhambi. Lugha nyingine inayoelezea juu ya jambo hilo, nenda usome pamoja nami tena, uangalie Biblia inavyokieleza juu ya jambo hili, inakusaidia. Nenda Matendo sura ya 5 mstari wa 31, inaelezea kwamba Yesu akiwa ameketi juu mbinguni anafanya nini kwa Israeli, kwako na kwangu. Katika kitabu cha Matendo sura ya 5 na mstari wa 31, hebu soma.
Neno la Bwana linasema, Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi,
Inasema Wa kuume, awe mkuu na Mwokozi,
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
ili Yesu awape Israeli kitu gani?
Toba na msamaha wa dhambi.
Toba na msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Kule alisema ondoleo la dhambi, hapa ametumia neno msamaha wa dhambi. Unajua ni Kiswahili tu ndio kimetafsiri msamaha pamoja na ondoleo. Ni neno, huku utasikia ondoleo, huku utasikia msamaha. Tukienda kwa Kiebrania nao utasikia kwa Kiswahili wametafsiri kama ondoleo, utasikia kama msamaha. Neno hilo la Kiebrania. Ukienda kwa Kiyunani nao ni neno hilo la Kiyunani. Kwa sababu neno afeim ambayo inatajwa pale linamaanisha, neno linamaanisha ondoleo, linamaanisha msamaha, linamaanisha kuokoa kwa maana ya to rescue, kuokoa, kukomboa, kuondoa, ama linamaanisha weka huru, free something, make it awe na liberty, uhuru. Hilo hilo neno. Kwa hiyo kuna wakati unatafsiriwa msamaha, kuna wakati unatafsiriwa ondoleo. Kuna, yani ndio hilo neno hilo hilo. Kwa hiyo utaliona hapo. Lakini pia nenda Matendo sura ile ya 13 na ule mstari wa 38. Utaliona pia anatumia neno habari ya msamaha wa dhambi. Sio tena watafsiri wa Kiswahili, sio tena ondoleo la dhambi, ila neno msamaha wa dhambi. Matendo sura ile ya 13 na mstari wa 38. Hebu soma.
Anasema, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi.
Basi kwamba katika huyo mnahubiriwa msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Msamaha wa dhambi. Hilo neno linamaanisha msamaha, hilo neno linamaanisha ondoleo kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza. Utaliona Agano la Kale ama Agano Jipya, utaona linamaanisha ama msamaha ama ondoleo. Na wote Yesu akasema watahubiriwa mataifa yote habari ya ondoleo la dhambi ama msamaha wa dhambi. Na hiyo inatokana nini? Toba. Agano la Kale linazungumzia sana upatanisho, ili nipate kuwasamehe, ili uniketi pamoja nao. Ninaketi na yeye ambaye ametubu, na keti ambaye ni mnyenyekevu, ili kuzifufua roho zao waliotubu. Kwa hiyo ikiwa ndiyo maana yake, kama tulivyosoma ile kitabu cha Isaya 43 na ule mstari wa 15, ndivyo unavyoona hapa Mungu anaketi na watu waliotubu, watu waliopata msamaha wake, ndio watu walioondolewa dhambi, ndio watu waliopata msamaha wa dhambi. Na hii maana yake ni nini? Sikiliza tunapoingia sehemu ya mwisho. Ndio maana unaiona hiyo sehemu ya kwanza inayosema uhusiano ni vita ya Bwana. Samueli ya kwanza sura ya 25. Samueli ya kwanza sura ya 25, halafu tutasoma mstari wa 28, halafu mstari wa 26, kisha mstari wa 33. Samueli ya kwanza sura ya 25. Hapa kuna kisa cha yule Nabali na mke wake ambaye anaitwa Abigaili, na unamwona Daudi na askari wake, na unaona wanakutana Abigaili na Daudi na akiwa na askari wake. Lakini angalia tu kitu fulani ambacho kinatajwa hapa. Samueli ya kwanza sura ya 25 na ule mstari wa 28. Hebu soma msomaji.
Anasema, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako,
Anasema, naomba unisamehe kosa mjakazi wako mimi, nisamehe Daudi.
kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara,
Mungu atakufanyia wewe kuwa nyumba iliyo imara.
kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana.
Maana wewe Daudi, hii vita unayoipiga ni vita ya nani?
Ya Bwana.
Mnaelewa hiyo kitu? Kwamba Daudi alikuwa anapiga vita ya Bwana. Ngoja kitu cha pekee, na vita ya Bwana ni nini? Nisamehe. Nisamehe kosa mimi mjakazi wako, maana hii vita unayoipiga wewe sio ya mwanadamu, ni vita ya nani?
Ya Bwana.
Na kama utashindwa kusamehe, umejiondoa kwenye vita ya Bwana. Jioni utakuja kuona jambo hilo vizuri kabisa tunapoingia juu ya uhusiano, sehemu ya pili, vita ya Bwana. Kusamehe ndio vita ya Bwana. Hata alipokuja kule katika nchi ya akawaambia wana wa Israeli mtawarithi, alimwambia Ibrahimu kwenye kile kitabu cha Mwanzo 15:16, uovu wa wana wa Amori haujatimia bado. Kisha akawaambia kwenye Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 7 na wa 8, Bwana hajawachagua ninyi si kwa sababu ninyi ni wengi, hapana, ila kwa sababu ya uwapo aliyowapia baba yenu Ibrahimu, na Aliapaje kwenye Mwanzo 22 mstari wa 18, katika wewe na uzao wako mataifa yote yatabarikiwa. Ukienda kwenye Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 8, akusema wengi, alikuwa ni mzao mmoja. Na Wagalatia 3 mstari wa 16, sio wazao kwa maana ni wengi, bali mmoja, yaani Kristo. Sikiliza ndugu zangu, unajua hata alichokuwa anafanya Mungu kwa Farao ilikuwa ni vita yake. Ndio maana ukisoma ile Kutoka 12:12 anasema nitafanya hukumu dhidi ya miungu ya Wamisri. Mungu hakuwa na vita na Farao na majeshi yake ama na Wamisri, hapana. Hivi Mungu ni wa kuhangaishana na Farao kweli? Eti leo nenda hivi, mara nzige, mara giza, mara akatae, mara yani Mungu hawezi chukua muda ikiwa ni kuangamiza. Alikuwa anatamka tu inakuwa. Kwa nini anamtuma Musa aende? Nenda kwa Farao. Mungu alikuwa na ajenda ya kuokoa Wamisri, maana yeye ni Mungu wa mataifa mangapi? Na ndio maana alikazana mno kuwaokoa, lakini wakafanya mioyo kuwa migumu. Ndio maana kwenye Kutoka 12:12 anasema nitaihukumu miungu ya Wamisri. Yale mapigo yote ambayo Mungu alikuwa anapiga, maji ya mto Naili ilikuwa damu, maana Naili ilikuwa ni miungu ya Wamisri. Akaleta chawa, chawa ilikuwa ni miungu ya Wamisri. Leta vyura, vyura ilikuwa ni miungu ya Wamisri. Zungumzia juu ya nzige, ilikuwa ni miungu. Yaani yale mapigo ukiyapitia yote, Mungu alikuwa anashughulikia miungu ya Wamisri, awasaidie Wamisri wajue hii sio miungu, sio aliyewaumba, niko mimi. Mungu alikuwa kazini akivipiga vita vya Bwana. Na ndio maana ameeleza yeye mwenyewe katika kitabu kile cha fungua pamoja nami kitabu cha Zaburi 44 mstari wa kwanza hadi wa tatu usikie. Watu wanafikiri Yoshua ile vita katika nchi ya Kanani, wanafikiri ilikuwa ni vita ya upanga wao. Ile ilikuwa ni vita ya Bwana. Mungu alikuwa kazini kuokoa mataifa yaliyokuwepo kabla, lakini hawakuelewa. Sasa anasema dhambi zao zimewamaliza, na Israeli walikuwa wanapigana vita ile ilikuwa ni ya Bwana. Soma pamoja nami Zaburi 44 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu.
Anasema,
Uhusiano, vita ya Bwana. Soma usikie.
Ee Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale.
Ee Mungu, wametusimulia siku zao, siku za kale.
Fungu la pili,
Naam.
wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa,
Kwa nani aliwafukuza mataifa?
ukawakalisha wao.
Ngoja, nani aliwafukuza mataifa? Alikuwa Mungu anawafukuza kwa sababu ndani ya taifa la Israeli alifanya uwapo na Ibrahimu. Kuna mzao anakuja ambaye mataifa mangapi? Yote atabarikiwa. Sio kwamba kama ni mataifa yote. Je, alikuwa na ajenda ya kuua Wahiti? Hakuwa na ajenda ya kuua Wahivi. Hakuwa na ajenda ya kuua Wafilisti. Hakuwa na ajenda. Badala yake ana ajenda ya kuwaokoa kupitia mzao anayekuja. Mataifa mangapi? Ili awape msamaha na toba. Yuko anayekuja ambaye ndani yao Yesu Kristo atakuja. Tulisoma wakati ule wa kujifunza Biblia kwenye mwongozo, tulipokuwa tunasoma ile Warumi sura ya 9 mstari wa 5, ambaye ndani yao walitoka mababu na katika wao Yesu Kristo kwa jinsi ya mwili, Mungu mkuu, Bwana wa wokovu wetu. Na hivyo alikuwa anakuja kupitia kwao ili wajifunze na mataifa wajue yuko Mungu anayesamehe, wakapate toba na wapate msamaha wa dhambi. Naam, wewe ndio uliowafukuza ili ukatuketisha sisi. Malizia mpaka mstari wa 3.
Anasema, wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao.
Anasema uliwafukuza mataifa ukawakalisha wao,
Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao.
ndio ukawaeneza wao.
Fungu la tatu, maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi,
La tatu, yaani hawakumiliki nchi ya Kanaani kwa upanga wa wana wa Israeli
wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia.
wala kwa nguvu zao. Alikuwa ni Mungu mwenyewe, ndio mkono wake, nuru ya uso wake ndio uliowaridhia. Na ndio maana unaona Yesu anaenda Sidoni na Tiro kuambia Waisraeli hawakuelewa utume wao, wakafikiri hao chinja chinja, wafukuza, fyeka, hawafai. Kumbe habari ilikuwa ni hii, dhambi ndio ziliwamaliza wale watu. Maana Bwana alikuwa anapiga vita yake, na vita yake ni hii, uko wapi Adamu? Alikuwa na ajenda ya kuokoa, kuleta uhusiano kati yao.
Hii ndio uhusiano pekee na inaitwa vita ya Bwana. Mnakumbuka siku ile Daudi anapokwenda kumkabili Goliati? Rudi Samueli ya kwanza sura ile ya 17 na mstari wa 47. Sikiza kauli ya Daudi. Ndio maana Abigaili alimkumbusha Daudi ya kwamba wewe vita yako ni ya Bwana, ukanisamehe basi kosa nililofanya. Ukishindwa kunisamehe umejiondoa kwenye vita ya Bwana. Soma pamoja nami Samueli ya kwanza 17 na mstari wa 47.
Neno la Bwana linasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki.
Inasema ni Daudi huyo. Bwana haokoi kwa kutumia upanga wala kwa kutumia nini?
Mkuki.
Maana yake hicho sicho anachotumia. Soma msomaji.
Maana vita ni vya Bwana,
Vita ni ya Bwana.
naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Yaani unajua siku ile majeshi ya Israeli yalikuwa siku 40. Goliati anakuja asubuhi anatukana, anakuja jioni anatukana, kesho yake anakuja pia anatukana, anakuja tena siku 40. Mungu akamwambia Yese, simama, mwite Daudi, chukua chakula, peleka huyu jeshini. Yese alifikiri yeye ndo anamtuma Daudi, lakini hakuwa yeye. Daudi akaenda akakuta asubuhi anakuta jamaa anatukana. Daudi akamwambia leo ndio mwisho wa matusi. Kuna watu wanaamkaga na BBC na wanajiona fahari sana, amka na BBC. Daudi hajawahi amka na BBC. Yeye akiwa anachunga alikuwa anaamka na Bwana na anamaliza siku na Bwana. Hawa wote jeshini hawa wanakula chakula cha taifa asubuhi na mchana na jioni, lakini wanakuja tu kumwangalia anatukana, wanarudi kambini, wanapikiwa chakula wanakula. Siku ya kwanza wiki, wiki ya pili mwezi, siku 40. Ndio Mungu akamwambia Yese akafikia anapeleka waangalie wanaendeleaje vitani. Kumbe ndio ulikuwa wokovu. Daudi akasema mimi nimekuja kupiga vita ya nani?
Ya Bwana.
Hii ni vita ya Bwana ambayo haiokolewi kwa upanga, sio kwa mkuki. Na ndio maana Daudi alichotumia, wapendwa, sio upanga wala sio mkuki. Ile vita ni ya nani? Na vita ya Bwana ni kunitoa kwenye uovu. Yesu Kristo alipata nafasi ya kujifunza, hawakujifunza wale watu. Na ndio maana unaona hapa Tiro wa Foinike, Yesu anakwenda, bado alikuwa na nia ya kuwaokoa, anapigana vita ya Bwana. Ndio maana Abigaili alimwambia Daudi, wewe unavipiga vita vya Bwana, unisamee dhambi yangu. Nenda kitabu kile cha Chronicles, Second Chronicles, Mambo ya Nyakati ya Pili, sura ile ya 20, angalia kipindi cha Yehoshafati. Huyu ni nabii akiwa vitani. Na angalia Roho wa Bwana alikuja juu yake. Nyakati ya Pili sura ya 20 na mstari ule wa 15. Nataka uangalie alipomwambia siku ile Yehoshafati. Hapa alikuwa ni wa Moabu, walikuwa ni wa Amon pamoja na wa Edom, wameshirikiana pamoja kupigana na Yuda. Akainua mtumishi wake mmoja katika ile kambi, kamwambia usiogope Israeli. Na wakati wa Yehoshafati alikuwa ndio mfalme wa Yuda. Sikiza mstari wa 15, maneno aliyoyazungumza, soma.
Anasema, akasema, sikieni Yuda wote,
Nasema akasema, sikieni Yuda wote
nanyi mkao Yerusalemu,
na ninyi mnaokaa Yerusalemu,
na wewe mfalme Yehoshafati,
na wewe Yehoshafati.
Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili,
Anasemaje? Msiogope wala msiogope wala msifadhaike kwa jeshi kubwa hili mnaloliona.
kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Hii sio vita yenu. Haleluya. Hii ni vita ya Mungu, na vita ya Mungu hawezi shindana na mwanadamu. Ndio maana unasikia kwenye mambo ya gharika kwenye Mwanzo akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, maana yeye ni nyama. Ukisikia inaitwa vita ya Bwana, sio ya upanga, sio ya kimwili, ni swala la kiroho. Yaani unapoona Mungu anawaambia Waamaleki, pisheni watu wangu wapite, na wapeleka pale nchi ya Kanani, na wapeleka pale wawe shamba darasa, mataifa waje. Mnakumbuka wiki iliyopita kuwafikia wenye nguvu? Mnakumbuka? Mnakumbuka kwamba mpango wa Mungu haukuwa wa Agano la Kale, haukuwa Israeli waingie kwao, ilikuwa wao ndio waje, kama alivyokuja Malkia Sheba aione hekima ya Sulemani. Watu watakapoona taifa hili la pekee, maisha yao yalivyo, wajifunze siri yao ni nini, mafanikio yao ni nini, ndipo wajue yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndicho ilikuwa mpango wa Bwana. Yaani sio kwamba Mungu alikuwa anataka tu afyeke Wahiti, afyeke hawana kale. Na ndio maana hata unamsikia Melkisedeki. Melkisedeki alikuwa kule miaka ile wakati wa Ibrahimu.
Tulisikie ndugu zangu wapendwa, Mungu amekuwa na watu wake kwa lengo la kuokoa. Vita ya Bwana sio ya kimwili. Roho yangu haitashindana na mwanadamu, maana yeye ni nyama. Mungu hawezi kabiliana na mwanadamu ambaye ni udongo, ila anayo vita, na vita aliyo nayo ni ya kuleta uhusiano. Uko wapi Adamu? Alikuwa anakuja kumpatia toba na msamaha wa dhambi. Alikuwa anakuja ampatie msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi, ili Adamu aseme mimi hapa nipo hapa. Na ni Mungu ndio aliyetoa hukumu hiyo, na yeye peke yake ndiye anayevipiga vita. Tutaona sehemu ya pili jioni ya leo ya kwamba uhusiano ni vita ya Bwana. Kwenye hiyo alipokuja kwenye nchi ya Shinari, hakuja angamize watu. Ingilikuwa ni kuangamiza watu, yeye angewafyeka tu, lakini alichoingilia kati ni kuharibu network ya kwenye akili zao, ili wazo la kutosambaa lifutike, na hivyo akaharibu lugha, akabadilisha semi zao ili hawaofikie. Na kwa kuwafikia ni kwamba hiki wanachokianza kukifanya ni uovu, utawamaliza. Na yeye anayo vita kwa sababu ya wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Hicho ndicho amekuwa akifanya wakati wa gharika, amefanya wakati wa mnara wa Babeli, amefanya kwa mataifa ya Kanani, amefanya, yani ni wote na wapenda, ninawakemea na kuwarudi. Anayo ajenda, na hiyo ni vita ya Bwana, hatarudi nyuma.
Amen.
Sikiliza ndugu zangu, mchana wa leo tunapokwenda kwa pumziko la mchana, uhusiano usiione kawaida, ndiyo vita ya Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Hana ugomvi kabisa na mtu yeyote. Ndio unaona hata mwongozo tunaojifunza, Mungu hana ubaguzi wa kabila ya mtu, hana ubaguzi wa rangi ya mtu, hana ubaguzi wa utaifa wala wa mtu yeyote. Hiyo sio vita ya Bwana. Vita ya Bwana ana ajenda ya kuleta uhusiano, atufikie na akitufikia atutuma, atupeleke tuwafikie wengine na ujumbe huu, mataifa wote wahubiriwe habari ya toba na ondoleo la nini? La dhambi. Hii ni vita ya Bwana, hata sinzia, hata choka, hata lala. Na anakutaka wewe na mimi atupatanishe na yeye, kisha atutumie afanye uhusiano huo huo na kila mwanadamu katika nchi hii. Ni vita ya Bwana. Uhusiano ni vita ya Bwana. Uko wapi Adamu? Ni swali la kuleta uhusiano na ni vita. Ndio maana watu watasema Mungu anajikomba, Mungu anajikomba, anabembeleza, anapigana vita. Na hiyo vita sio ya kimwili. Ndio maana unamuona akimalizia katika kitabu kile cha Mithali sura ya 23 mstari wa 26 anasema, mwanangu, nipe moyo wako na njia zako, mawazo yako yapendezwe na njia zangu. Nipe moyo wako. Yana ana ajenda ya kuleta moyo. Kilichokuwa kimechepuka kwenye maisha ya Adamu, haikuwa ametoka kwenye bustani ya Adamu, alikuwa hapo, ila moyo ulikuwa umechepuka, umeharibika tayari. Na ni yeye tu ndiye anayekuja. Uko wapi Adamu? Anataka hili, nipe moyo wako. Hatachoka, hatalala, hatasinzia, anaipiga vita ya Bwana. Abigaili alimkumbusha Daudi, wewe unaipiga vita ya Bwana. Walipokuwa wanamwambia Daudi muue Sauli, Daudi anasema hapana, anakata tu pindo la vazi. Mara ya pili anachukua mkuki wake wakati wa usiku, anamwambia Sauli, angalia, mimi sina hiyo kitu, maana yake sipigani vita hiyo mimi, ninapigana vita ya Bwana kwa ajili ya utakatifu wa Israeli. Sauli, rudi, rudi kwenye vita ya Bwana. Daudi alipoambiwa ya kwamba nisamehe, maana unavipiga vita ya Bwana, Daudi akasema, na Mungu atukuzwe aliyekutuma ukazuia nisilipize kisasi. Ni kweli nilikuwa nakwenda kuchepuka, lakini kwa ajili yako. Daudi akaahirisha, akarudi kwenye vita ya Bwana. Hii ndio habari ya mahusiano yenye uhusiano. Na leo ni sehemu ya kwanza. Uhusiano ni vita ya Bwana. Mpe moyo uone ushindi wa Bwana. Ndio champion. Ndio alimwambia Paulo, Ndio aliyomwambia uweze kupiga teke mchokoo, uweze kuzuia mpango huu wa kurejesha uhusiano Sauli. Ndicho alichozungumza. Nikinyosha mkono nani anaweza kuzuia? Hapana, hapana. Na kama ni shauku yako, Bwana pigana vita hii kwa maisha yangu, simama pale ulipo mchana huu wa leo. Mchungaji Michael Barnabas atakuja kuomba kwa ajili yetu pia mchana huu. Ni shauku yako, Bwana pigana vita hii maisha yangu, maisha ambayo ni uhusiano anataka niwe naye, uhusiano ambao anautafuta uko wapi Adamu? Ndiyo vita aliyopigana Agano la Kale, ndiyo aliyopigana wakati wa Yesu amekuja duniani. Ndio walipomkata sikio yule mtu, Yesu alichukua sikio akarudisha, kwa sababu sio vita aliyokuja kupigana. Kamwambia, ningelikuwa nahitaji kupigana vita hii, mbona na majeshi? Hapana. Ndio vita wakati amekuja Washami, Elisha anawapeleka ikulu, alafu mfalme anasema tuwaue. Elisha anasema hapana, hii sio vita ya kwako, hii ni vita ya Bwana. Nini? Mungu ana somo kwa Washami. Kwa kuwa Naamani, kwa kuwa majeshi yamekuja, wamezingirwa sio na mtu yeyote, wapatieni chakula wale, halafu mwaruhusu waweze kwenda. Wakienda watajua yuko Mungu katika Israeli. Hii ni vita ya nani? Ndio maana Waefeso 6:12 anasema vita yetu sisi sio juu ya damu na nini. Kama tungelijua kitu hicho, hautakuwa na uadui na mwanadamu yeyote chini ya jua. Haihusu nyama, haihusu kabisa vita hii. Hii ni vita ya Bwana, na Bwana anahusu msamaha na ondoleo ya dhambi. Jiunge kwenye vita hii, jiunge katika vita hii na utapata msamaha wa dhambi. Pastor.